Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ndugu zangu, kuna swali la msingi ambalo kila mtu anatakiwa ajiulize. Sasa mimi nafanya surprise hapa kwa Abu Dhari, namuuliza swali ambalo sijamwandaa, alafu ajibu kwa nafsi yake, kwa yani maswali kutoka katika hisia zake, na kama anaweza kulihusisha na dalili alihusishe. Sheikh Abu Dhari, na mimi swali hili nitajiuliza mimi mwenyewe nitajibu, naanza na wewe. Kitu gani unaogopea kama sasa hivi Malakul Maut anateremka anakuambia yani time is over? Profesa, niko sahihi swali hili, time is over, muda wa kuishi duniani umemalizika, nani, roho yako ni amana inarudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ni kitu gani unaogopea kwenye mazingira kama haya?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Nimeulizwa swali ni kitu gani naogopea ikiwa nitaambiwa kwamba muda umeisha kuishi katika maisha haya ya kidunia. Nachoogopea mimi ni uchache wa akiba ambayo niko nayo na safari ni ndefu, kwamba safari ninayoelekea ambayo ni maisha mengine hayo, ni maisha ya barzakh, ni maisha ambayo yanahitajia maandalizi makubwa, maisha ambayo yanahitajia maandalizi ya matendo mema, al-amalu salih. Tunaswali alhamdulillah, tunafanya mema mengine mengi, lakini hatujui kwamba je, Allah subhanahu wa ta'ala ametukubalia haya ambayo tunayafanya ama vipi. Na hii sio kwetu sisi tu, hata masahaba pia walikuwa wakipatwa na hali hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, na wale ambao wanatoa yenye kutoa ama wanafanya amali njema, lakini wakati huo huo nyoyo zao zina hofu, zinaogopea kwamba wao watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanatenda.
Aisha Ummul Mu'minin radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi hawa ni wale ambao wanakunywa pombe? Kwa maana wanakunywa pombe hali ya kuwa huku wanaogopa, ama ni wazinifu wakifanya zina hali ya kuwa wanaogopa? Mtume akamwambia, la ya ibnata Siddiq, sivyo hivyo ewe binti wa Siddiq. Akasema hawa ni wale ambao wanafanya mema, lakini muda huo huo hawaridhiki na yale mema wanaofanya, wanajitahidi kuongeza zaidi na zaidi, wakiwa na hofu ya kwamba je, Mola wao amewakubalia ama la. Naam.
Oh, shukran. Ma ahsana aljawab, ni uzuri ulioje wa hii jawabu. Nilikuwa nikimsikia yule Sheikh Kishki, ambaye Sheikh Kishki wetu wa Dar es Salaam amenasibishwa na yeye, yule anaitwa Abdul Hamid Kishki, alikuwa akisema alizadi abki am lituli masafati, mimi ninalia, sijui ninalia kwa kipi kati ya vitu viwili, kwa sababu ya ile safari ndefu ambayo iko mbele yangu, maanake kupita hizo nani hizo process mpaka uje uvuke jahannam alafu ndo uingie peponi. Process ndefu kwa hapa duniani, kwa hii mitihani ya duniani, mpaka upate salama ya imani yako, ufe salama, alafu ndio umekufa mu'min. Lakini bado ukifa mu'min sio mahesabu ya maisha. Kwenye hiyo imani yako pia kuna kuhesabiwa pia. Nimeona hata ukipita kwenye nini, waumini wakihesabiwa, wakipita katika ile process ya kuhesabiwa wakavuka na asirat. Ukivuka asirat ndio ushaivuka jahannam, umeshaiacha nyuma, hakuna jahannam tena mbele wala hutarudishwa nyuma. Lakini bado tena watasimama katika eneo Na sijui linaitwa kantara, nimesahau, lililoko baina ya Jahannam na pepo. Huu ni uwanja tena wa hukumu ya waumini kwa waumini kwenye zile haki ambazo walidhulumiana baina yao. Wanahukumiwa, kila mtu achukue haki yake, mtu apunguziwe katika wema wake, ndio ataenda peponi. Lakini lazima pale visasi, kama kuna mtu alimdhulumu mwenzake kitu, irudishwe ile haki, itapunguzwa katika thawabu zake. Chochote kinachoweza kufanyika ili mradi arudishe haki, ili baadaye waingie peponi wakiwa kila haki imerudishwa mahala pake. Najua ile ni siku ya uadilifu, ya kutenda haki mpaka hawa wanyama ambao hawana pepo wala hawana moto, hata yule mnyama ambaye alikuwa hana pembe akachomwa pembe kwa pembe na mwenzake, ataoteshewa upembe ili alipize kisasi. Kwa hivyo hizi hukumu zinazopita duniani, mtu akafanya fanya ujanja akadhani amesha kesi imemalizika, nini zile karatasi zimetoka zinasema huyu ni haki ya fulani, fulani kashinda fulani, sio mtuhumiwa, hadaiwi chochote. Hiyo sio mwisho wa nini. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atasema, ha antum ulai jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allaha yawma alqiyamati amman yakunu alayhim wakila. Nyinyi ndio wale bwana huko duniani mliwatetea wenzenu, walifanya makosa, mkatumia vyeo vyenu na mali zenu na vifua vyenu mkawatetea. Wateteeni basi hapa leo siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Nani atakayesogea hapa aje amtetee mtu mhalifu aliyofanya ubaya, kwa sababu ni ndugu yake, ni jamaa yake? Kwa hiyo hiyo ni siku ngumu. Na Sheikh Abu Dharr amejibu kwa ufasaha kwamba waumini wanatenda amali njema wanazozitenda, lakini wanaogopa vitu viwili, kwamba hazitoshi, huenda zimekubaliwa lakini hazitoshi, zikipambanishwa katika mizani na mabaya huenda zikazidiwa, au hazikukubaliwa aslan, kwa sababu fatwa ya mufti duniani kusema sala imesihi na ile fatwa ya Mwenyezi Mungu kusema amali hii imekubaliwa ni vitu viwili. Kusema ya sala hii imesihi, mimi nakuuliza tu imetimiza vigezo gani na gani, na alafu nakwambia imesihi kwa confidence, lakini nani anaweza kujibu swali kwamba imekubaliwa? Na masahaba walikuwa wakiogopa, kwa sababu wanasema uoga wetu unatokana na kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala, inama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu Bwana katika kukubali huwa anaangalia amali imefanywa na mtu wa takwa. Sasa sisi nani anaweza kujinasibu kwamba takwa yake imefika katika viwango vya kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo uoga huo ni sahihi na ni uoga kwa mujibu wa Qur'ani. Kila muumini anatakikana awe na uoga huu. Kama hana uoga huu, basi atakuwa amepoteza kitu katika imani. Mimi nikiulizwa swali hili nitataja kuna vitu viwili vinaogopewa au nianze alafu mimi nitamalizia cha kwangu ambavyo vimetajwa katika Qur'ani. Ibrahim aliogopea imani na dini ya watoto wake baada ya kuondoka kwake. Sisi wazazi wa leo tunaogopea nikiondoka wanangu wataishi maisha gani? Yeye anaogopa nikiondoka na nikawaacha wanangu, na je wao ikifika siku ya kufa watakufa hali ya kuwa ni Waislamu au nitawaacha huku baadaye waje waritadi watoke katika dini? Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-mauta idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ilaha wahidan wa nahnu lahu muslimun. Wanangu, anakonfirm imani yao na anawajua ni waumini, mtaabudu kitu gani baada ya mimi kuondoka? Tena ana concentrate katika nini? Katika nukta ya aqida na tauhidi, sio tu ibada, lakini mnamwabudu nani? Ibada yenu haina shirki, haina ria, mtamwabudu nani mimi nikiondoka? Ina maana wakati ule yupo hai anajua kwamba wanamwabudu Allah. Je, hii misingi itaendelea na wao? Manake mu'min lazima aweke akilini kwamba mimi nakufa na wanangu watakufa na kuna maisha ya akhera, mtaabudu nini baada yangu? Wakampa jawabu nzuri, wakamwambia tutamwabudu Mola wako ambaye umekuwa ukimwabudu wewe na kina Ishaqa na kina Yaqub, tutamwabudu Mungu mmoja. Tutamwabudu Mungu Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut. Huyu alikuwa ni Yaqub, sio Ibrahim. Yaqub alipohudhuriwa na mauti akamwambia watoto wake, mtaabudu nini? Akasema tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zetu kina Ibrahim na kina Yaqub na kina Ishaqa, ilaha wahidan, huyo ni mwabudiwa mmoja. Kwa hivyo aliogopea dini ya watoto wake na akasema, huyu ni Ishaq. Ibrahimu alisema wajunubeni, alimwomba Mwenyezi Mungu katika dua, aliwaombea maisha yao ya dunia. Ibrahim akasema rabbi ij'al hadha albalada amina, ujalie mji huu wenye amani. Katika aya nyingine warzuq ahlahu min athamarati, lete riziki Mwenyezi Mungu Jalla waala. Lakini akaomba dua ya kuogopea dini ya watoto wake, akasema wajunubini wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na watoto wangu tusije tukaabudu masanamu. Haya masanamu yamepoteza watu wengi. Hofu nyingine ya mtu ambaye nimeiona katika Qurani, kama anakufa anaogopea nini? Allah anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim, na waogope watu kama ikitokea mtu amefariki amewacha watoto wake wadogo. Kwa hivyo hawajapata misingi ya dini, lakini hawana misingi pia ya maisha ya kiuchumi. Hata kama amewachia pesa au biashara hawezi kuziendeleza. Mtu na awe na atengeneze miundombinu ya kuwasaidia watoto wake kwenye dini yao na kwenye maisha yao. Lakini Allah akatupa namna ya kutengeneza mustakbali wa watoto nyingine kabisa, sio ile ambayo iko katika akili yetu. Akasema falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Sio kuwawekea watoto pesa na miundombinu na pesa kwenye akaunti, lakini ishi katika imani, Allah anachukua guarantee, atasimamia maisha yao. Ndio akasema falyattaqullaha, na wamche Mwenyezi Mungu. Kama unaogopea hivyo, sio wawekee pesa. Hiyo ni sehemu ndogo katika maandalizi, lakini jambo kubwa falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, mche Mwenyezi Mungu natenda matendo mazuri, yakiwemo matendo ya kuwatendea mazuri wale mayatima. Ukiondoka na mayatima wako, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atawaangalia. Kwa hivyo Sheikh Abu Dhari ameogopea kwamba yani amali tukiondoka duniani, je, yale tuliyofanya yamekubaliwa? Na kama yamekubaliwa, je, yanatosha? Tumeona yani Ishaq ya Yaqub alipofika na mauti aliogopea dini na tauhidi ya watoto wake, na Ibrahim kadhalika. Na tumeona kadhalika Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema na watu na waogopee maisha ya watoto wao kiuchumi na kidini. Mimi yani jawabu inatokana na kile ambacho kinapita katika akili yangu mara kwa mara. Si zake nafsi yangu, lakini mimi nadhani kila siku nakumbuka habari ya kufa. Katika vitu ambavyo kila nikikumbuka kufa naogopa kuexpire kwa time, kuexpire kwa fursa. Unajua yani uhai ni fursa ya kutenda mambo mengi, fursa ambayo maiti anaitamani. Katika hii fursa ambayo sisi tunaiona ni ya kawaida, maiti anatamani dakika moja tu katika hizi dakika zetu ambazo tunazichezea. Sasa sisi tunaposema hii fursa itaisha, tunasema maneno tu. Maiti anatamani fursa, tunasema maneno. Kuna wakati sasa itakuwa kweli hiyo fursa kwako imeisha. Huwezi kutenda wema hata mmoja, hata ukitoa shilingi moja haiwezi kupokelewa katika sadaka. Hiyo mimi naiogopa sana. Jumlisha na hicho ulichokiogopea. Je, nikiondoka amali zinatosha? Yani zimekubaliwa? Na kama zimekubaliwa, je, zinatosha? Zinaweza kushindana na madhambi yetu tulionayo? Lakini sasa utajuta kwamba umepoteza fursa. Kusema kweli, kila mmoja katika sisi ana mambo mengi ambayo anaweza kufanya zaidi ya hivi. Tokea asubuhi mpaka saizi ungekuwa umeshasoma Qur'ani kiasi gani? Umeshafanya nyiradi kiasi gani? Hata shilingi 1000 ulionayo uitoi sadaka, ungeliambiwa utakufa na nina hakika ungeitoa. Kwa hiyo kuna fursa nyingi tunaziweza hatujazitoa. Tunaweza sisi wenyewe kwa hiyo juzuama moja kufundisha watoto wetu. Kwa hiyo dua moja unaijua ya kuingilia chooni unaweza kumfundisha mwanao, lakini kuna mambo mema mengi tunayofanya ni kiduchu sana ukilinganisha na fursa ambazo tunaziweza.
Kwa hivyo ninachoogopa ni ile kukatika kwa fursa na kuexpire kwa fursa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema idha mata ibnu adama inqata amaluhu, ukifariki matendo yako yote yanasoma, yani hayafanyi kazi tena. Ni kama kuna ile mashine watu tunaona mgonjwa wa ICU anawekewa, huwa inaonesha mishale ile kwamba bado uhai upo, alafu unaona inazima inafanya tin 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 tin, madaktari wanajua mgonjwa amekatika. Sasa fursa zitakuja, kuna wakati nani ile sauti itakuja itoke ya mashine, lugha ya kuazima hii ifanye tin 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 tin. Yani hapo ukisema subhanallah alhamdulillah haihesabu tena katika mema yako. Na wakati ulikuwa unaweza kufanya, ulikuwa unaweza kuwekeza kwa pesa yako, ulikuwa unaweza kuwekeza kwa elimu yako. Kwa hivyo naogopa sana kupoteza fursa ambayo ilikuwa. Kwa hili naihusia nafsi yangu na namuhusia kila Muislamu, sio tu atende mema ambayo yanasajiliwa kuwa ni mema, lakini atende mema ambayo yatabakia. Ikitokea sasa, nadhani ndio lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja zile sadaqatun jariya zile tatu. Ikitokea sasa umeondoka na zile zilizotangulizwa, utaenda kujua sasa kama hazikutosha, utaenda kujua, na ukishajua huwezi kurudi kuja kurekebisha. Kwa hivyo acha kitu ambacho kama hazikutosha, kuna kitu kitaendelea kuzalisha kwenye ile akaunti ambayo ilikuwa iko inakaribia kusoma sifuri, itaanza kujaza, itaanza kujaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifariki matendo yake yote hayasomi tena isipokuwa matatu: yale mema, sadaqatun jariya, sadaka ambayo ni yenye kuendelea, yani wema wenye kuendelea, kama alichimba kisima, kama alijenga msikiti, kama aliacha ardhi kwa ajili ya mambo ya kheri, aliacha wakfu. Wakfu ni kuwekeza kwenye zile mali zinazodumu muda mrefu na wakati huo huo zina income. Ile income ndio inakuwa sasa inatoka fi sabilillah. Lakini kwa hivyo ni tasbilul aini wa ni habsul aini wa tasbilul manfaa, kuwa mtu ana kitu amekihifadhi chenyewe hakitumiki, kama ni nyumba au ni madarasa yenyewe haiuzwi, ipo tu, kama ni fremu, kama ni nyumba za kupangisha, miradi hata ya biashara, lakini kile kinachozaliwa kinakuwa ni sadaka chenyewe, yani kile kipato, faida ndiyo inakuwa ina. Kwa hivyo hizi ni sadaqatun jariya, au ilmin yuntafa'u bihi, ama ilmu yenye manufaa nayo ni katika sadaqatun jariya, na hii ni ngumu sana kukatika. Au waladin salihin yad'u lahu, ama mtoto mwema ambaye anamuombea mzazi wake dua. Mtoto mwema anaweza kuwa ni wa kumzaa, inaweza kuwa ni mtoto wa jirani umemsaidia ukamsomesha, akawa na elimu yenye manufaa, yani akawa ni kwa ule wema wake akawa anakuombea dua. Kwa kumalizia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ulama wameitaja hii kwamba mmoja katika alama za kujijua wema wako ni ule moyo wa kuwaombea wazazi wako, sababu hadithi imesema ama mtoto mwema mwenye kumuombea, kwa kadiri ya wema ndivyo ambavyo mtoto anakumbuka kuwaombea wazazi wake. Na ukiona nini hisia zako za kuwaombea wazazi dua na kuwahurumia kule waliko zinashuka, ujue hiyo ni dalili kwamba na imani yako imeshuka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema au waladin salihin yad'u lahu, ama mtoto mwema mwenye kumwombea, yani mwenye kuwaombea wazazi wake dua. Huenda tukawa sio mafasaha sana, lakini watakaosikiliza wanaweza kutuelewa zaidi kuliko yani sisi tulivyosema, wanaweza kuelewa na ziada na wanaweza wakafikisha vizuri zaidi. Allah tujalie ni kusikiliza maneno na kufuata.
Nataka kuchangia kidogo kwa hapo kwenye mtoto mwema ambaye anamwombea mzazi wake, kwamba tunaona kuna baadhi ya watoto anafiwa na mzazi wake, mama yake, baba yake, lakini hata kusimama kwenye jeneza anakaa pembeni. Watu wanamswalia yule mama yake ama baba yake, ni watu baki ambao si ndugu zake, pengine ndugu zake katika imani. Lakini mtoto ambaye mzazi wake amefariki anasimama pembeni, na inawezekana akakaa nje ya msikiti akisubiria watu waswalie jeneza, waswalie jeneza watoke.
Kisha aende kumzika. Kwa hakika ni hasara, aende kufikia,
Aende kufukia mchanga ambao hauna manufaa yote. Mchanga hata kafiri, na si katika fiqh, hata kafiri kumzika Muislamu, hiyo haina sharti la dini.
na baadaye anasubiri labda aje atengeneze hitima ile, aite watu
Na ole wenu nani mzuie kufanya nani ile talqini pale juu ya kaburi ile inasomaga mashehe. Ole wenu mkatae. Nimeona ndugu walikuwa wanakinzana kwenye mazishi ya mzee wao, mmoja anakataa ile talqini kusoma na kwamba ili ni jambo la bida. Kijana mmoja amekasirika, hakuswalia, hakuosha, amekasirika kwamba anamtupa mzee hamziki yani Kiislamu, wakati yeye hajamswalia. Ile kwenda kufukia ni mtu yote anafikia, hata mvuta bangi akifukia inasi mazishi anasi katika sheria, katika vile vipengele vinne. Hiki kipengele cha kuosha, kafiri hawezi kuosha kwa sababu hana nia. Kuswalia hawezi kuswalia. Kuvika sanda kafiri anaweza kuzika na anaweza kuvika sanda, na kwenye kufukia vitu viwili. Sasa mtoto anasubiria kufanyia jambo ambalo halina manufaa, kwa sababu sanda haikusaidii na kukufukia pale katika mchanga haikusaidii. Kinachokusaidia ni vile anavyokuosha kidini, anakutoharisha na anakuswalia. Na hiyo sasa inakuwa ni lawama ya mzazi, sababu sisi wazazi pia tunawaandaa watoto wetu, tunatumia nguvu zetu kuwaandaa kwenye dunia yao, lakini hatuandai kwenye dini yao. Na ukimwandaa mtoto kumjua Allah, ndio umemwandaa kukujua wewe na kukukumbuka. Ndio maana katika hadithi imekuja, mtoto mwema kwa Allah ndio huyo anayemwombea mzazi wake dua.
mzazi wake.
Shukrani sana. Tuko hapa Dar es Salaam. Wapi hapa shekhe? Panaitwa Mbezi Beach. Mbezi Beach. Mbezi Ndubwe. Ndumbwe. Kwa ndugu yetu najua alikuwa hataki tumtaje jina, lakini ni profesa siasa. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amlipe jina, amlipe kheri yeye na familia yake, na adumishe huu ndugu wetu, na atujalie katika wale ambao watakutana siku ya Kiyama wakae katika makochi kama ilivyokuja katika aya.
Amin.
Wawe wanazungumza habari za yale yaliyojiri duniani miongoni mwa mitihani na walioivuka na mema walioyafanya mpaka wako pale katika yale makochi ya peponi, kwa rehema zake na baraka zake, sio kwa amali zetu. Amali zetu ni chache, tunategemea rehema zake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.